Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tunakutana kuzitazama zile zilizo hapa ni kunako anga la michezo hapa Tanzania. Hasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa kuwa klabu ya Young Africans iko mbioni kukamilisha usajili wa mastaa wanne ambao wanatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Taarifa iko vipi? Ni watu gani hao, wanatoka wapi? Basi nikwambie kwamba taarifa kamili tunayo hapa hapa, cha kufanya wewe Taarifa kamili tunayo hapa, cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unatulia nasi na unahakikisha pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, taarifa kuhusiana na klabu ya Young Africans zinaeleza kuwa wako mbioni kukamilisha usajili wa mastaa wanne, nyota wanne ambao wanatajwa kuwa ni wamba kweli kweli na wanakisakata vilivyo. Hapo wanakuja kuongeza nguvu kunako kikosi hiko cha Young Africans ambacho kinashiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini pia CRDB Bank Federation wakitetea ubingwa wa mataji hayo yote mawili ambayo Young Africans wameyatia kibindoni. Bana, Young Africans ambao maskani yao na makao makuu yao ni Twiga na Jangwani hapo jijini Dar es Salaam. Taarifa kutoka nchini Burundi zinasema kuwa Yanga wapo hatua za mwisho kabisa kumalizana na winga wa nchi hiyo Jean Claude Girumugisha ambaye anakipiga katika klabu ya Al Hilal Omdurman ambayo inatokea Sudani. Klabu hiyo ambayo inanolewa na kocha Ibenge, inaelezwa kuwa winga huyo amewavutia sana vigogo wa Young Africans hao Tanzania kupitia mashindano ya klabu bingwa ambayo yalifanyika, ambapo pia Young Africans yalikuwa kundi moja na Al Hilal Omdurman, ambapo pia winga huyu alicheza katika mechi zote mbili. Lakini pia rais wa Young Africans Engineer Said siku mbili hizi amekuwa akihusishwa na kukamilisha dili hilo la mchezaji huyo Girumugisha ambaye kwa sasa yupo kwa Al Hilal Omdurman ambapo anakitumikia kikosi hiko, lakini pia inatajwa kwamba Engineer Said anahangaikia saini ya mchezaji huyo ambaye anatajwa kujiunga katika klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili katika klabu hiyo mpya ya Young Africans ambayo Girumugisha anatajwa kuja kucheza kama winga. Ikumbuke kwamba kuna wachezaji kadha wa kadha ambao wanatajwa kuondoka kuna kwa kikosi cha Young Africans, ambapo pia Clement Mzize ambaye anacheza mbavu ya kushoto anatajwa kuondoka klabuni hapo. Story kamili ipo hapa hapa HNT Media, hakikisha kwamba pia unabaki nasi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Lakini pia unaambiwa klabu ya Yanga imeonyesha nia ya kuwasajili wachezaji watatu kutoka katika klabu ya Singida Black Star katika dirisha kubwa la usajili katika majira ya joto. Wachezaji hao ni pamoja na mshambuliaji Jonathan Sowah, kiungo Seji Poku pamoja na kiungo Josephat Aruf Bada ambaye wanatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Jonathan Sowah amejiunga na klabu hiyo ya Singida Black Star katika dirisha dogo la usajili, ambapo pia Yanga ilimuona kama mbadala wa mshambuliaji wao Kennedy Musonda ambaye anatajwa kuondoka klabuni hapo. Seje Poku alijiunga na klabu ya Singida Black Star kutoka Al Hilal Omdurman ya Sudani ambayo inanolewa na Ibenge, ambapo pia anatajwa kutoka Jean Claude Girumugisha ambaye pia anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Ameonyesha uwezo mzuri katika safu ya kiungo na Yanga wameona kama ni mchezaji atakayewasaidia kuimarisha eneo hilo, hasa akizingatiwa kuwa kiungo wao Stephane Aziz Ki anadaiwa kuondoka klabuni hapo, anatajwa kutimkia huko Morocco. Pia Josephat Aruf Bada unaambiwa kwamba Bada ni kiungo mwingine ambaye Young Africans wamemuona ili kuongeza nguvu katika eneo la kiungo. Uwezekano wake wa kucheza nafasi mbili, ana uwezo wa kucheza nafasi mbili za kiungo, umemfanya kuwa chaguo linalomfanya ajiunge na klabu hiyo ya Young Africans. Hata hivyo, Young Africans pia wameshakwisha kutua katika klabu ya ASEC Mimosas, ambapo pia wanatajwa kuhusika na wachezaji watatu ambao wanatokea katika klabu hiyo ya ASEC Mimosas, ambapo pia Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua ya Kouassi Attohoula wametoka katika klabu hiyo. Wanaambiwa kwamba Young Africans pia wameshahusishwa na wachezaji watatu katika klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Si hivyo tu, naambiwa kwamba klabu ya Young Africans pia imebisha hodi kwa mara nyingine kunako klabu ya Maniema Union, ambapo pia wanahitaji kiungo mshambuliaji mwingine Chave Onoya ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans kunako majira ya joto kama jinsi ambavyo inatajwa. Taarifa ni nyingi sana ambazo tunazo hapa zilizotufikia kuhusiana na kile ambacho kinatajwa kwamba klabu ya Young Africans huenda ikakamilisha madili yao wachezaji hao ambao wanatajwa na taarifa zao zinaendelea kuenea siku hadi siku. Lakini ujio wa wachezaji hawa ni kutokana na kwamba na wachezaji ambao wanatoka klabuni hapo. Ikumbuke kwamba pia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye taarifa zake nimeshakuletea zinazomhusiana na mchezaji huyo kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans na kurudi katika klabu ya Simba Sports Club ambayo imemtambulisha katika soka la Tanzania hapa na kumpa ufalme mkubwa, na inatajwa kwamba mchezaji huyu panapo majaliwa mkataba wake unatamatika mwezi wa 5, akiwa amebakisha kama mwezi mmoja hivi mkataba wa Clatous Chota Chama umalizike, basi unaambiwa kwamba kashapiga story na Mo Dewji, rais wa klabu ya Simba, ili kuona uwezekano wa kumrudisha mwamba huyu ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Simba kwa mara nyingine. Lakini pia amenukuliwa akifanya mazungumzo na vyombo vya habari na kuweka wazi kwamba ikitokea ametoka katika klabu ya Young Africans, klabu pekee ambayo ataipa kipaumbele ni klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu ni klabu ambayo imempa manufaa makubwa na imemtambulisha katika soka la kulipwa zaidi hapa Tanzania. Unaambiwa kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye pia ana uwezekano wake ni mkubwa sana wa kuondoka klabuni hapo. Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize ni wachezaji ambao pia nao huenda wakaondoka klabuni hapo wakatimkia huko kwenda kutafuta changamoto katika vilabu tofauti tofauti. Kumbuka kwamba kwa upande wa Clement Mzize kuna ofa kadha wa kadha ambazo Young Africans pia bado wanaendelea kuzitazama na kuona ni jinsi gani wanaweza kukuwepo na uwezekano wa kumwachia mchezaji huyo endapo tu watafikia dau ambalo Young Africans wataliweka. Lakini ujio wa Jean Claude Girumugisha ni mchezaji ambaye anatajwa kuwa huenda akasajiliwa kwa mkwanja mrefu zaidi kunako dirisha dogo litakapofunguliwa, kwa sababu pia ameshawahi kuikacha Young Africans mara mbili mfululizo kutokana na kwamba Young Africans wanaweka mkwanja mdogo, lakini kwa mara hii Young Africans wameamua kuvunja kibubu ili kumleta mchezaji huyu. Kumbuka kwamba mchezaji kama Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anaramba mkwanja mrefu kutokana na kwamba status yake na profile yake ni kubwa. Kwa hiyo Young Africans wameamua kumwachia Clatous Chota Chama ili hiyo fedha wamlete mwamba huyu hapa Jean Claude Girumugisha ambaye ni mchezaji mmoja pendwa na mchezaji mmoja hatari sana kutoka kikosi hiko cha Al Hilal Omdurman chini ya kocha Ibenge. Taarifa zipo nyingi sana kuhusiana na tetesi za sajili. Kwa hiyo nikwambie kwamba endelea kubaki nasi ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.